18 verse number 16. A man's gift will make a room for him and bring him before great men. Kwamba kipawa cha mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu in Jesus name. Nataka niongee hapa kidogo na niombe sasa. Kila mtu aliyekaa katika nyumba hii ako na kipawa, ako na talent ambayo anaweza kaitumia. Ninaweza kuhubiri kupitia talent ya mahubiri, imenifanya nikaona watu wengi na kutabiria. Unayenitazama leo, unayekaa mahali hapa, kwamba kipawa chako kikufungulie milango kwa jina la Yesu. Kipawa chako kikuunganisha na watu wa faida kwa jina la Yesu. Kipawa chako kikuunganisha na watu walio wa maana, watu walio wa fedha, watu walio wakubwa, watu walio na pesa, watu wazito wazito kwa jina la Yesu Kristo. Sio mimi nimesema, maandiko yamesema kipawa cha mtu kitamkalisha na watu wazito, watu wa faida. Na kuombea kabla mwaka huu uishe, Mungu akuunganishe na watu wa maana, akupatie watu wa faida, akupatie watu watakaoinua maisha yako. Kama unaweza imba, imba. Kama unaweza omba, omba. Kama unaweza hubiri, hubiri. Kama unaweza act, act. Nasimama hapa nikisema tunaheshimu kila kipawa cha mtu alichopewa na Jehova, na kikufungulia milango wewe ukae na watu wa faida. Kama Mungu alitambua kipawa cha watu, basi naomba kwamba Mungu wa mbinguni akufungulie njia kupitia gift yako, kupitia talanta yako, kupitia kipawa chako. Usiwahi lala njaa, kipawa chako kikufungulie milango. Utakaa na wakubwa, utakaa na wakubwa, utaunganishwa na watu wa faida, si kwa sababu umesoma, lakini kwa sababu ya kipawa chako. Si kwa sababu unajua mtu mkubwa, lakini kwa sababu ya kipawa chako. Si kwa sababu uko na pesa, lakini kwa sababu ya kipawa chako. Kila kipawa ni kipawa. Hata uwe mwalimu kama yule mwalimu, kipawa chako kitakufungulia mlango, maana hiyo ndio Mungu alikubariki nayo. Kama Mungu anatambua talanta ya mtu, anasema kipawa chako, talanta yako itakufungulia milango na itakufanya ukae na wakubwa. Napenda vile vijana mmesema tambua talanta. Tambua. Tulipokuwa tumekaa na vijana nikamwambia tu kama hapa. Wazungu wako na American Got Talent. Kwa nini tusikue Kenyan Got Talent? Sababu vijana wetu watu wa Kenya, watu wako na talent. Bwana Yesu asifiwe. Maono ulio nayo usikubali yafe, siku moja yatatendeka. Praise God. Nikiwa kitabu miaka ya nyuma, sometimes some 2000 and something, tulikuwa kwa kijana, tulikuwa kwenye kanisa na tuka act movie inayosema maisha ni nini. Kukaja mtu anatafuta maisha, msichana akatafuta maisha, akaenda katafuta maisha kwa ukahaba, hakuipata. Kila mtu akatafuta maisha, kahaba akatafuta maisha kwa ukahaba, mlevi akatafuta kwa ulevi, mwizi akatafuta kwa, kila mtu akatafuta. Dakika ya mwisho wote tukamalizia kupata maisha kwa Yesu. Hallelujah. I've been seeing some of you mna dance kwa TikTok sana. Hiyo dance ambayo mna dance kwa TikTok. Do you know you can dance for God? You can dance because of the kingdom of God. And the Lord can open a door for you in Jesus' name. Na wale wote ambao ni washirika wa hii kanisa, nataka niwaambie kitu kimoja. Kama uko na kitu yote unafanya unaweza ka dance, fanya hivyo dance, kuja uongee na sisi, tutakuchukua video yako, tutakuweka kwenye TV, utaweza kuendelea and this will grow. Praise God. Na wale mko na gift, usichoke. Siku moja gift yako itafungua milango. Usigive up. Hey! Hata kama unaimba off, hata kama unaimba off, utaimba sawa. Hakuna mtu alianza kama ako juu. Kila mtu alianzia mahali. Kwanza wewe umeanza vizuri, umepata mahali pa kuimba, umepata mahali pa kuhubiri, unaweza uka-act. Wewe ni zaidi ya wale wengine. Mungu anakupenda.
Itafungua milango. Gift yako itafungua milango. Tumesoma Proverbs, inasema Proverbs chapter number 18 verse 16. A gift of someone will make a room for him. I want to pray. Mimi nataka niombe, nikuombee hiyo gift yako ilipuke. Kama ilikuwa imezuiliwa ilipuke. Ifanye kazi, ifikie watu. Kuna watu wanakungojea. Mimi nakuombea.
Amen.
Nataka nikupe testimony. Kufika Nairobi nilifika kwa sababu ya gift ya kuimba. Nilialikwa mahali, yule pastor amenialika akanihost, kakaa kwake, nikawa naimba. Kama singalikuwa muimbaji, singefika Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau hiyo kipawa Mungu amekupea. Inaweza kukawia, lakini siku moja itakulipa.
Amen.